Na washikadau mbalimbali Kisii wanaendelea kutoa hisia mseto kutokana na ripoti ya jopo kazi iliyoteuliwa na Rais William Ruto kupiga msasa mfumo wa elimu nchini. Swala la wanafunzi wa gredi ya sita likileta hisia mseto baada ya kubainika kwamba wanafunzi waliofanya mtihani wa kwanza chini ya mtaala wa CBC watasalia katika shule zao za upili. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anazungumza na baadhi ya washikadau hao mjini Kisii. Chrispine, tufahamishe uko maeneo gani na washikadau wanasemaje, bila kusahau sauti ya wazazi na wanafunzi wenyewe.
Na Rashid, nipo katikati mwa mji wa Kisii na washikadau kutoka sekta mbalimbali. Nyuma yangu niko na wazazi, niko na wale ambao wakilishi kutoka chama cha kutetea haki za walimu wa shule za upili KUPPET, na vile vile kuna pia washikadau tu kutoka maeneo mbalimbali Kisii. Utakumbuka kwamba hapo jana lile jopo ambalo lilikuwa limeteuliwa na Rais William Ruto kupiga msasa tu sekta nzima ya elimu nchini iliwasilisha mapendekezo yao ama matokeo yao mbele ya ama kuiwasilisha mbele ya rais hapo jana, na hiyo ndio maana tunataka kuzungumza na washikadau kutoka sekta mbalimbali kaunti ya Kisii tuweze kupata tu hisia zao. Kwa mara ya kwanza tulifahamishwa kwamba wale wanafunzi waliofanya mtihani wao wa KPSEA hawatakuwa hawatajiunga na shule ya upili, bali watakuwa wakiendelea na masomo yao katika shule za msingi. Wewe kama mwenyekiti wa KUPPET kaunti ya Kisii, tuambie hisia zako ni zipi? Umefurahia ama bado kuna changamoto?
Kidogo kwa wanafunzi ambao walifanya mtihani wa darasa la sita walikuwa wakitarajia kwamba watajiunga na shule za upili hadi wakachagua shule mbalimbali ambazo walitarajia kwamba watajiunga nazo. Hivyo kwao ni pigo. Inahitajika sasa tufanye ushauri na saa sana kwa watoto ili waweze kuelewa ni kwa nini serikali ikaamua kwamba wabaki kwa shule za msingi, kwa sababu tayari mawazo yao yalikuwa kwamba wanaenda shule za upili. Tayari wale ambao walikuwa shule za boarding walikuwa wamebeba vitu vyao vyote wakapeleka nyumbani wakijua kwamba sasa wanajiandaa kuwa wanafunzi wa shule za upili. Hivyo sasa wanajipata tena wanarudi pale pale kwa shule zile za msingi ambapo walikuwa, ambao kwao kidogo ni jambo ambalo limewashtua. Inahitaji walimu na wazazi tuweze kuketi nao tuwaeleze ni kwa nini serikali ikaone kwamba ni vyema waende kubaki kule. Ila pia sisi kama walimu wa shule za upili tukiangalia syllabus ya CBC ya grade 7 ina mambo mengi sana ambayo yametolewa kwa syllabus ya secondary school ya form 1 na form 2. Hivyo itahitaji kwamba walimu wengi ambao wanaenda kufundisha pale inakuwa ni walimu wa shule za sekondari. Hivyo maoni yetu ni kwamba sasa licha ya kwamba serikali imesema kwamba junior secondary iweze kuwa katika shule za msingi, ni muhimu ikuwe na kitengo chake maalum kando kabisa na mambo ya shule ya msingi, iwe na uongozi wake pale ndani ili mipangilio yao iweze kuendelea vizuri kama vile ni shule ya upili licha ya kwamba iko ndani ya shule ya msingi.
Na umeridhishwa na kazi ambayo ilifanywa na lile jopo kazi?
Wamejaribu licha ya kwamba kuna maoni yetu machache ambayo hawakuyazingatia sana, kwa sababu sisi kama watu wa KUPPET tulikuwa tunaonelea kwamba kwa sababu ya masomo mengi ambao wanaenda kusoma watoto wa grade 7 hadi grade 9 ni ya masomo ya shule za upili, tulikuwa tunaonelea kwamba waweze kusoma katika shule za upili. Ila tunakubaliana kwamba wamejaribu, kazi ambayo wamefanya ni nzuri, wamewasikiza wazazi, wamewasikiza Wakenya, ni kazi nzuri. Ni hilo tu sehemu tu ya kuwabakisha pale kwa shule ya msingi ndio tunaona kwamba hawakutusikiliza vizuri.
Asante sana. Tunayo wengine hapa, hebu tuambie unaitwa nani? Wewe ni mzazi ama mkazi wa Kisii, umeridhishwa na utendakazi wa jopo lile kazi ambalo liliteuliwa na rais?
Mimi naitwa Jeremiah Mayeka, mkazi wa Kisii na mzazi kwa CBC. I partially support the recommendations. I partially support the recommendations of that task force, but kuna issue yenye tumefurahishwa nayo. Kwa maoni yangu nitaweza sema wale watoto wangeenda kuchanganyika na watoto wengine wa upili na ni wachanga, hiyo environment kama wazazi hatungeonelea ni vizuri. So kwa hiyo vile walisema waweze kusalia kwa zile shule wako nayo, tunaona ni vizuri. Kwa kitu ingine walifanya yenye ningeweza kusema hatukuona vizuri kidogo, hii recommendation ingetolewa wakati mtihani imetoka, so ile morali ya watoto imerudi chini. Siku 3 baada ya kumaliza mtihani ndio inatoka. Sasa vile tumekutana na watu au wanafunzi, ninaona morali yao imerudi chini kiasi.
Asante. Tunaye mwingine anatikisa kichwa. Kabla tujakuja kwako, tuzungumze na huyu hapa, ni kama anataka kukinzana na kauli yake. Wewe maoni yako ni yapi kutokana na ripoti hiyo ya hapo jana?
Mimi kwa hakika nimekatana na hiyo ripoti kabisa, Kwa sababu ni kama walikuwa na some premeditated results. Kitu ya kwanza, mtihani umeisha Wednesday, Thursday results zimetoka, wametoa maoni yao. Mimi ni mzazi na niko na mtoto ako grade 6. Na hakika nikiangalia huyo mtoto kabisa ameumia, yani amekosa tamaa kwa sababu kwa nini afanye mtihani hata kabla mtihani haujakuwa marked, matokeo ya nini imeisha, imetoka. So my concern and my big concern is that the commission, or rather the task force, failed in totality. This is as if it is a government that is coming back to reverse on everything. Because actually they would have taken time to build on what the former government had done. Actually, they would have called Mr. Magoha to know the level that he had gone. Because one, there were schools, classes that were built in high schools, in secondary schools. How come that at the same time, they are recommending other classes to be built back to primary schools? Teachers are already in high schools are trained to go and take up on the CBC, grade 7. How come that they are recommending back, we go back to primary, we employ teachers, we train for another 1 year. Where will be that kid in grade 7B for 1 year? What will he be doing? What will he be waiting? Actually, this government should know and understand to come back. And actually, that's the problem. Because when I tried to follow on the task force, I could see it's as if they are on a follow-up to achieve on something. And actually, that's what they come up with.
Asante. Kabla tujarudi studio, sekunde chache tu alafu turejee.
Basi nashukuru sana kwa nafasi. Mimi naitwa Albert Ratemo. Mi upande wangu naunga mkono CBC, iko sawa, lakini kuna kila kitu inafaa kuchukua muda wake. Kile kitu nitasema, tangu wakati wa corona wazazi wamebeba burden kubwa sana, ambapo wakati huu inatakikana serikali iangalie sana sana, isaidie mwananchi. Hata kama tutakuwa na CBC na jopo hilo waweze kufanya kazi kwa pamoja, ili tuweze kufaulu tukiwa pamoja.
Asante sana. Naam, Rashid, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa washikadau mbalimbali sekta ya elimu kaunti ya Kisii. Tumesikia kuna baadhi ya wale ambao wanaunga mkono hiyo ripoti, kuna pia wale ambao wanakinzana nayo wakisema kwamba hawakutarajia kwamba wanafunzi ambao walifanya mtihani wa KPSEA wangesalia katika shule zao za msingi. Kwa hivyo tutaendelea tu kupata hisia mseto kutoka kwa washikadau mbalimbali kaunti ya Kisii tuweze kujua tu hali itakuwaje baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa mbele ya Rais William Ruto.